Audio Jungle. Audio Jungle.
Yani kuna mtu wako lakini lazima ufikirie mwingine ndio huyu wako akubambe. Huyu
Si eti ndio wangu anibambe. Ndio at least nikuwe na moods.
ndio ufanye chenye anataka. Sasa ndo nasema yani bro yenyewe ni mbaya bro.
Ah, sitaki usikie vibaya, wacha tu nijieke
Eh.
Sana unamaanisha tukianza kuingia huko, natafuta jina, natafuta tu picha ya Mia Khalifa.
kwa hizi viatu.
Bas.
Ah,
Lakini sasa wewe umeenda mbali, wewe
Na pull up.
unajua hujai kuwa na yeye, hauna memories.
umeenda kwa Wiz Young.
Na pull up nayo.
Hauna memories
Wiz
Ai!
za Mia Khalifa.
Hiyo section inamalizanga game.
ameenda kwa role model wa, huyo ni role model wa Iyani bro.
You got 30 minutes.
Iyani aliambiwa, aliongelesha kuhusu who is role model, akasema Mia Khalifa.
Mia Khalifa.
Bro, na uko na Kwamboka wetu.
Oh, shati. Ama yeye ndio anaitwa Mia Khalifa.
Ama Kwamboka. Ah. Unajua labda
Kwamboka by then she's our wife.
Kwamboka ni, unajua inaitwaje? Kwamboka inamaanisha going abroad. So unaona yeye alienda abroad.
Si kuenda.
Oko amboka, yani gochi mache mumbu.
Ni kuenda the other side.
Like kuna amboka, you are going abroad.
Ah, ah. Ngumbu wa
Umeelewa? Mache mumbu, mache mumbu sasa ndio after maji.
ambuka. Ambuka ni ruka.
Yani kuamboka.
Ah,
Kuamboka ni going abroad.
Kwamboka nimemiss.
Nitakaa kila msichana.
I don't
Huyu jamaa ana misingi kila. So it is not mwenye ako huko ametajwa asisikie akiwa special.
Wewe, nimekwambia explain that is handling. Unafaa ufungwe sasa. Unafaa ufungwe.
Asifeel akiwa special sana.
Na nitakutag kwa Mbosh.
Kwa mboga.
Komboshi. Msoni mambo.
Unakaa mboch.
Eh, make a call.
Wenye atengeneza kazi mavitu.
Nataka kuongea naye.
Anafaa atengeneze zile ya Larry Madowo. Wale wasee wawili.
Ah, mnaingia.
Ah, huyu ni Rulu.
So guys, no, tell me why a
Tell me
In the
lot
why ain't nothing wanna.
middle of the night.
is said wakati mtu amesafiri. Mbona kuna kwanga tu na a lot ya kusema?
Alitumia fare yetu ama
Mwenye alimtumia fare ni huyo mwenye alienda huko kwake.
na lazima tuongee kama ni fare yetu.
Actually, mwenye alimtumia fare hata hakumtumia, alimwambia kuja nitalipa. Amenotice, usijali. Alimwambia kuja nitalipa. So si ati alitumia fare ya mtu, ni mahali ameenda huko. Mbona watu wanaongeanga sana mtu akishaenda? Unasikia, oh, fulani aliniacha mimi in charge. Wewe uliachwa na nani?
Sasa huwezi reply.
Juwezi jibu.
Wewe niambie mtu ameji.
Anaweza text, anaweza rusha.
When you are gone, a lot it
Yeah.
Happens.
said, it happened.
True.
Na utabaki hayati where you are.
Marehemu. Hayati, tofauti ya hayati na marehemu ni?
Hayati ni marehemu.
Hayati ni mtu wa, tuseme ulikuwa tajiri kibombe hivi, ukikufa unapelekwa Lee Finlo
Who died? Rafa.
Finilo?
funeral,
Yeah, finilo.
He live in la.
unapelekwa hizi mamog hizi kubwa kubwa Lee, lakini ukiwa maskini unapelekwa mocha, wewe sasa ni marehemu.
Finilo what? Mochari na, so kuna tofauti ya mochari na funeral home.
Home unapelekwa home, yani
Funeral home. Na hii ingine ni mochari.
Sasa nani ndio wao?
Nani home?
marehemu
Ni home. Ni mochari.
ni mocha, hayati ni home, unapelekwa home.
But hayati? Hai, Waislamu ni nani juu si marehemu na si hayati?
Hao ni smokers.
Ama waendangi mahali hao?
Watakukas, unajua wanaona.
Mtu anachomwa tunamuita nini?
Bana.
Sacrifice.
Ati bana.
Ah,
Bana boy.
Bana boy.
hiye ni sacrifice.
Hata rejected sacrifice labda. But ni sawa. So hayati mwenda zake tunasema, ama huwezi weka hayati na mwenda zake kwa sentence moja.
Marehemu.
Unajua pia sasa.
Unamrespect na kumdisrespect.
Hayati mwenda zake. But ni sawa, tunasema tu musema, when
But first things first.
Fidi unakaa audience. Fidi anaangalia, anangoja dawa yake ya kwenda home.
Si lazima umtaje. Naji.
Hatuna hiyo dawa.
First things first manze.
Alikuja auditions akapita.
Huyo msee lazima arrest in peace.
Yeah.
RIP man, rest in power.
Baba.
Baba, rest in
Continue resting, man.
Jacob.
Uko ako na 3 days.
continue resting, continue resting in power.
Joey.
You have a long way to go.
Nani alikuwa anasema?
Rest easy bro.
Kwanza Joey inamaanisha nini kabla tuendelee?
Joey inamaanisha buffalo.
Walai.
Yeah, for real. It's hiyo ni Kijaluo. It means buffalo.
Hiyo ni kweli?
Sijui.
Yeah, mimi si Mjaluo, si Mjaluo.
Sitakudanganya. Sitakudanganya. Nilisikia tu akisema tu Joey, Joey, Joey.
Joey, it's a buffalo.
Joey, Joey. Alafu niliona mwingine niko simu yangu ama ni wapi niliona Wakamba wanaandika Njowi.
Okay, in short,
Joey.
Unajua Wakamba Njohi.
Njoi ni wa Kikuyu.
Oh, ni Wakikuyu Njohi.
Njoi ni pombe. Joy ni pombe.
Njohi ni pombe.
Eh, Joy.
Wakikuyu sio Njohi, ni Joey.
Joy inamaanisha mtu fearless, strong and courageous.
Brave.
A leader.
Hebu hizi, hebu sema Joey.
Joey.
Hebu sema Joey.
Eh!
Sema Joey.
Eh?
Sema Joey kuna tunataka.
Ashasema.
Joey!
Thanks, ni mimi wanaita. So thanks. Thanks kwa kuniitanga Joey.
Si umeshtuka sasa hii ni Joey gani?
Fearless nini? Na wewe mtu fearless alikuwa mweusi.
Fearless bro, unashtuka ni
We are talking Black Life Matters.
Kuna white buffaloes.
Ah, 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 extinct.
White rhinos ziko extinct.
White rhinos ziko extinct.
Hakuna white rhinos.
Joey.
But that guy, nilikuwa nasikiza story ya, si story, nini moja ya kuna jamaa, kuna msee anaitwa, huyu msee anaitwa aje?
Joey. Nani?
Ah, anakwanga kwa ile group ya The Crony. Huyu mjaluo fulani. Ule huyu mjaluo mwenye anakwanga na AC Stevens.
Eh, huyo.
Huyo.
Eh, huyo. Hao ndio wanafanyanga baby mama na baby daddy.
Namjua.
Eh, tushamjua.
Namjua.
So huyu jamaa ningetaka sana ndio jina yake but nimeshasahau. So alikuwa anaongea anasema
So ni engineer amekwambia.
kwao Wajaluo wamechukua hii kitu personal sana juu kwao Raila hakuwa tu mtu. Kwao Raila alikuwa msee mwenye alikuwa anamsikianga hadi kwa mastori ati Raila is undiable. Sijui kama mna get, like walikuwa wajuanga ati walikuwa wanaambiwanga hata at some point ati zile enzi za Moi Raila sijui walikuwa wanakuja kumtafuta kwa nyumba wamshike, anajigeuza anakuwa
Immortal. Yeah.
Anakuwa paka.
inzi, anakuwa paka.
Mimi najua paka.
Ya paka unajua? Anajigeuza anakuwa paka, anawapotelea hivi anaenda, mara sijui wamejaribu kumuua ndo wanda, hawawezi muua. Unakumbuka hadi time ya Kibaki?
Yeah, for real, si uongo.
Mimi niko na
Tulikuwa na hizo stories, ndio?
Kibaki ama tunaongelea hii time ya
niko na story ya hiyo.
Hadi ya Uhuru, hata Ruto, si ndio?
Ruto hii akipu gari yake Outer Ring.
Wakati alipigwa marisasi hapa Kware. So by the way alikuwa anasemaga ndio hadi juu hadi hiyo time akipigwa gari yake ikipigwa marisasi. Tulikuwa tunajuanga bro hata mjaribu aje.
You cannot.
Raila mwezi muua.
Plus huo msee ni mjanja, like anaweza sema tu niko Outer Ring, anatoka Kibich.
Ama akuwe hayuko ndani ya hiyo gari.
Hayuko ndani ya hiyo gari obvious.
So sisi tulikuwa tunajuanga tu msee mwizani naye, huyu msee ni mongoli.
Huu labda ikwe tu ni natural.
Sasa ndio hiyo point yenye hao walikuwa wanajua like Raila hawezi kufa kifo ya kawaida. Unaona the same way tulikuwa tunasikianga stories za sijui Lwanda Magere wa Wajaluo kifo ya kawaida.
Atawezi kufa, atakufa kifo ya kawaida.
Like nisikize kwanza. Unaona mtu kama Lwanda Magere, si ni story bado ya Wajaluo. Walikuwa wanasemanga Lwanda Magere ni kivuli ndio ilidungwa ndio akakufa.
Ndio kwa
So walikuwa wanajuanga like hawezi kufa ati mtu amekuja amemdunga ama kifo hiyo. Sasa ndio naita najaribu kuita quote and quote kawaida. So walikuwa wanajuanga Raila not unless tu kitu itamuua ni hiyo sasa, ama hiyo old age sasa afike mahali aseme nimeachilia. Thanks, mimi nasafiri sasa.
Nimeja.
Like sasa ati ugonjwa imuue, hapana. Walikuwa wanajua Raila agonjeke akufe bro.
Na ni uzee, ni uzee.
Kwani ni nani? Nyinyi mnajua ni nani huyo? So, yeah, ndio walikuwa wanasema man, ndio maana it's been so touching to them, but it's a good thing we just mourn your person, our person.
Unajua Raila ni mrasta. Plus huo msee alikuwa ametouch kila soul. Mi sijui.
Yeah.
Like alikuwa ameconnect hawa wasee, wakisikia tu ni baba. Ah, wanasema bas. Alikuwa
Umse ata go down in history as umse tu ni mngori. Hata dhani kama kuna Mkenya atawai match jamaa.
like
But issue ni, oh, in future maybe huwezi jua. But
lakini hakuna mwenye ataimagine kama yeye.
can we talk about
Hiyo in future hata ikue centuries.
hebu mnisikize ni yangu tu moja kwanza. Tutaendelea. Can we talk about
Hizo si ni mbili.
kwa nini watu wakimourn kuna watu wenye wanaongea vitu negative just because hawa feel hiyo death, because haijawauma? Because there's a time nilijaribu kuongea kitu hadi kwa nini yangu.
Like si lazima ufeel kifo ya mtu. Ikuwe ni Raila, ikuwe ni mama ya mtu, ikuwe ni auntie yake, ikuwe ni sister yake.
Mwache tu aende. Mwache.
Like si lazima. Sasa wewe nikuulize, mtu akikufa India, mtu muhindi akufia India, hiyo inakuhusu? So you hautafeel uchungu ya pain yake ati mama ya muhindi amekufa. Lakini ukienda huko, there is a way you ought to carry yourself. Jua hawa wase wana mourn, bro, atakaa si feel pain yenu.
Yeah, risk.
Mi nitulie tu nimalize mambo ya. Hakuna kitu mbaya kama sasa kuna Wakenya walikuwa wanaongea ati sasa mnatu force to mourn mtu hatukuwa tunapenda juu obvious Raila was a political leader, so kuna watu wako wanampea
Huu sahii si mtu nini. Sahii ni it's a dead person. Na lazima we respect that.
I think kitu yenye watu waje understand ni
Respect the dead.
morning ni just ni kaa sign kuonesha mazee tuko pamoja, na as far as feel anything, but in the same context na support. Unajua hii ni support, hii ni kusupport mtu.
Hata si eti lazima usupport. Na wapea time yenyu.
Ni kusupport.
Is
Mbona mimi nasema kusupport ile yenye you're going, wewe una go through a situation. Mbona nikuwe hapo, nikuwe willing, nikuwe badala ya kusupport nikuwe nikucheke.
burden.
Unacheki? But instead ya me supporting you, kwanza huyu alikuwa national leader. So inamaanisha tumemuona ages na tumemuona like a century after the other, unaget? So,
Hapo kwa national naweza ongeza inter.
Ah, unamweka tu kwetu juu akuwe mnoma kwetu. Unajua kwetu ni star. Kwetu tunaweza hadi kaka ingekuwa uwezo watu wangekuwa na mwabudu venye na this ndio venye ulikuwa unabonga, ndio hadi nilisikia Jaka akisema like the whole, unaona sasa venye huyu msee alidedi ilikuwa ilifanya ili infect the whole community.
Yeah.
So venye wamemzoea, so they had to mourn the whole Kisumu. Okay.
Community mzima,
The whole Kisumu.
The whole bro.
si Kisumu, Wajaluo.
Like mimi nasema achana na sisi.
Wajaluo, sema the whole Wajaluo.
Kisumu it's in part of
Unaona Wajaluo,
Kisumu ni part of, kuna
kapart.
unaona, wait, wait, the whole, sasa the whole, sasa wewe ukinirada unanirada the whole
Meru, Migori I mean, kuna Siaya, Wajaluo.
The whole Nyanza.
that, unaget?
The whole Nyanza, eh.
Sasa hao wali ilikuwa kwao a big deal, unaona, walichukulia kama big deal na ilikuwa ina make sense instead to that state ya tuna nini, sio ati ni because alikuwa maybe ametoka kwa bloodline yetu or something. Tuna recognize ile nini, nani alikuwa nani, unaget, who was he, unajua?
Ni Mkenya.
Toa political, toa nini, like tile tu tuna recognize, unaget, foundation yenye alikuwa amecreate. So ukipata msee na ako like ati na na ati ako different na ni inamaanisha sasa wewe kitu ikifanyika siku moja tuamke tuanze kuchekelea, si ndio?
No, si eti kitu.
By the way,
Juu huu msee ako kwa njia. Like ni mpitaji. Pia yeye atakufa siku moja.
Msemo gani hiyo?
Huyu mwenye anasema anasahau like yeye hatawahi kufa.
Oh. Oh.
Yaani unaongea ni kama wewe ndio ulimuumba akasema, ah, wewe nilikuumba ukakuwa mbaya, wewe sasa sikujui.
Alafu na pia hata story hizo anasema ya ukiwahi furahia mabaya ya mtu, wewe siku itakuwapenia, alafu uone msee hapo kando amekuja ati unaumwa wapi tumbo?
It's your downfall.
Tunasoma
Unaumwa na tumbo. Hiyo ndio poa dole.
Unasonga na
Utajua venye utafeel. Ah, you will know how to feel. Hapo sasa ndio utajuanga. Na ndio maana saa ingine hii dunia we learn better with experiences. I think so. I believe huwa tuna learn vizuri na experiences. Acha kitu naona by the way kila mtu usafa. Ndio at least pia ukaa ukijua mtu akikuja kukwambia, "Eh man, mtu wetu ujue hata wewe babu yako aliwaendanga. Ujue hata wewe ushaikuwa mgonjwa hivi na hivi. Oh, kuna mzee wetu Kenyatta. Ujue hata wewe uliwahi fanya mzee wenu mmoja ashai labda kanyaga hospitali kubwa." Ndio at least we learn with experience bana. Wache usiwahi cheka. Mourn with those who mourn. Hiyo ni ubinadamu.
as long as utaidedi ama mtu wenyewe utaipoteza mtu kwenu, hiyo ndio inafaa inakuhumble,
Ah.
yeah, for real.
inakuhumble. Like mimi naona hiyo as long as
Alafu ilinishtua sana like alikuwa amesimama in that podium na it was a mazishi ya mtu.
Hiyo time ilikuwa kwa mazishi ya mtu.
Yeah, ilikuwa kwa mazishi ya Nangeyumba.
Ah, but ni sawa. Ni sawa, ni sawa, people are different.
Yeah.
Unajua pia something
Yani for real, yani who's this? Ni human being ama ni?
Mi nasema hata leave him. Mi sasa naangalia wale wenye walikuwa na clap back.
They were cheering manze.
Unajua?
Bro.
Sasa na clap.
Wiz.
Wamefurahi.
Wiz.
Wanamhail.
But hata si hao peke wacha hao sasa. Hao at least unaweza sema labda kuna watu wanakuwa wamebrainwash wanataka kupigia makofi ndio ukitoka uache tip.
Wanamfurahisha maybe.
Sasa kuna watu walikuwa wana support online bro.
Online.
Online watu wako like hapana, ilisema kwani kuna shida? Si wacha mwenye ameenda aende, si hatumfeel. Niko like kwanza kuna mwingine nilisoma text yake bro, ameandika tu vizuri. Kwani are you guys forcing us to mourn mtu hatukuwa tunapenda?
Utakufa buda. Haya.
Hapa tuongelee hiyo man.
Utakufa tutacheka.
Hebu pin location nikuje nikuue.
Achana hadi sisi. Unachekea wenye wamereact kwa nini yako hapo.
Hao wenye wamekusupport hao ndio watakuja wakuchekelee tena.
Umeona watu 10,000 wameingia kwa nini yako wamekuback.
Hata huo mtu akuwe hata mbaya aje manze. Huo mtu utampata heaven.
By the way unaweza Young, hebu acha niseme kitu moja kwanza.
Si eti by the unaweza.
Ngoja kabla u decide mtu anaenda heaven. Kwani wewe ni Joffrey?
No, mi na decide.
Sasa ona Joffrey wetu.
Nisha decide. Unajua mkianza kusema hivi mi feeling like kwani muna doubt prayers.
Young, point ni issue ni hii, mtu anaendanga heaven after amejajiwa ama heaven ama hell after amejajiwa. Sisi hatujudge. So mimi I can only speak for myself.
Like ni sawa, si speak for mwenye.
But me I can't speak for you guys ama mtu ameshaenda.
Like ule mtu ako tu pale tunaombanga tu daily, tunasema God aiweke tu roho yake tu place.
Usiweke mtu usikuwe sure. Unajua akishanyuria tungemwombea akiwa hai ni sawa.
Like
Yaani hebu ngoja kwanza, achana hiyo.
Na pia yeye angekuwa ametaka hiyo pema peponi.
Tutaingia kwa story nyingine. Pema peponi. Juu sasa pia kama ukimwekea pema peponi na wako anataka.
how do you know pale kwenye unajua spirits hover? Ziko tu hapa zinawasikiza.
Oh, umeenda Nigeria.
Nasema wala hiyo ndio nilikuwa nataka.
Wewe uko Kenya ama Nigeria?
Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Huyu shikanisha Nigeria na nini na America.
Mmejuaje?
Alafu ongeza Tanzania.
Hiyo spirit inazungukanga tu hivi.
Watizeni kwanza.
Inazunguka hivi mnasikia.
Yeah.
Unamwombea rest in peace. Walai, that is what I wanted. Mlijua aje?
Yanga akishakuwa shavuka hii mpaka ya kifo. Huko huwezi ambia mtu. Before akufe ndio ile akisema before hapo mnaweza muombea mseme Mungu huyu jamaa, alafu yeye aseme Mungu. Unaona?
Manze.
Bro akishaenda si it's not in our place, hatujudge pia, hatusemi ye ni wewe.
Solo, ako solo manze.
Hata tuombe maombi kama 700, tushikane dunia mzima tuombe. Ye sasa hapo alishavuka mpaka, tuwezi muombea.
Unaona ile kiande weka pema peponi, weka pema.
Weke pema peponi au kuweka pabaya, hiyo ni kazi ya Maulana. Wacheni kidomo domo. Sasa Young, mimi nakuja kwa hii point ya saa ingine nasemanga you should not be the one kudecide eternity ya mtu kwa kumuua hata akuwe mbaya aje. Mimi sema bado mi mtaniua. Hii ni unpopular opinion. Mimi hata kwetu tunachomanga wachawi. Kwetu ni Kisii. Tunachoma wachawi. Lakini nasemanga hakuna mtu, ndio maana Mungu hakuweka authority yoyote kwa mikono ya binadamu kuua mtu mwingine however bad they are, because huyo mtu ukimuua kwa dhambi huwezi jua kama ungemwachia miaka zingine 5 nafasi yake na Mungu yeye wangepatana aje abadilike, ndio siku atakuja kufa aende wapi?
Angebadilika.
Mbinguni. Sasa wewe ukiua huyo mchawi hiyo wakati umemshika in the act of uchawi, umuue hapo, inamaanisha ukishamtoa tu kwa maisha ni hivyo. So wewe ndio umeamua ataenda hell. By the way, mimi naonanga tu ni hivyo. Ni wewe umedecide eternity ya mtu. Wachana na msee, wewe shika tu mtu, ndio maana kuna jela. Peleka hata mchawi anaendanga jela na wanashindwa kutoroka. By the way, hizi dawa zao zinafanya kazi wapi? So but like usiue msee, don't kill someone, especially mwenye umempata kwa dhambi, umuue. Sasa umempeleka tu hell. Wewe ndio umemwamulia by the way. Juu ungemwachia huo huwezi jua. Bro, unaweza mwachia miaka kama 5 upatane na yeye baadaye anakuambia, mkuu, kunywa chai pale niliokoka. Ujue?
Mimi mchungaji jamani.
Na pesa ya wizi.
Siku hizi mimi ni mchungaji jamani. Nikurudishie ngapi? 500.
10 pounds.
I am a new creation. Huyo mwenye alikukopa ni ule wa kitambo.
No, wewe uliniibia.
Sio mimi.
Kukopa?
Mimi naweza kununulia tu soda jamani utembee.
Soda tu jamani.
Acha nikulipie fare jamani.
Hiyo si kukopa, uliniibia.
Wewe unadai nilikuibia, lakini mwenye alikuibia sio mimi.
Sio mimi.
Ni wewe tu.
I'm a new creation.
Ni huyo. I am a new creation.
Therefore the old is gone.
Si unakumbuka ukinikata?
Sio mimi, I am a new creation.
Ha.
Therefore the
Mimi siwezi kata kuku sahi.
mimi hata sijui
Bro, hata hiyo time sikupatii.
Unanikata pia.
Eh?
Sasa hapo nakuwa nishaokoka, nikate sasa.
Like ndio ule wewe uliniibianga.
By the way.
Nimeshaokoka. Sawa we.
Wafuasi wako watokee shangae, jamani, mnaekelea mchungaji wetu nini?
Wafuasi watokee. By the way, ndio wanasemaga usiue mtu. Don't kill anyone. Na pia mtu akishakufa, kazi ya kujudge tuachie Mungu.
Usimuue tena.
Pia hii mentality ya mpaka mnaweka YouTube. Tutaanza kuweka tukiwa watatu hivi, tutakuwa tunaweka YouTube. I went to hell, this is what I saw and came back.
Yeah.
Mbona mnaweka hizi video YouTube?
Yeah. I slept 1 hour and I found myself heaven and hell.
This what I saw.
Heaven, there was so kulikuwa kumejengwa na glass. Nikaipewa asali na maziwa.
Yaani mpaka mtu ameweka evidence.
Nikalala 1 hour.
Hadi ameweka picha ya AI kama evidence.
Yeah.
Nikalala wewe nao.
1 hour ameweka hivi.
This is what I saw.
This is what I saw.
So I saw God, he took me with a hand, two fingers.
Yes.
Bana nakwambia hizi vitu zinakaa joke, buda ziko.
He made me go high.
Hii nakwambia mtu anasema ati aliona, alienda hell, akaambia Mungu hii mateso ni too much.
It's too much.
Akaona mkono ya Mungu imemkuja, imemchukua kutoka hell, ikampeleka heaven. Ati it was by the grace of God he took me from hell to heaven. Nisaidieni nyaunyo na msonge kando.
Alinionyesha all the nini.
Tukisoma zangu upige nani?
Huyo mtu
The firmament.
ama pin location nikuje nikuue. Ati the firmament. Huyu ashasema alionyeshwa firmament.
It took me. Yeah. But yeah, I don't know. I think the biggest mistake na saizi someone was saying politics imego too far to extent ya msee anawisha someone bad. Unaget? Tunasahau siki hii ni politics bana, ni tuchoche watu grao tumalize
Dirty game, very dirty.
Tuchezane.
tukutane huku juu bana, tukunywe chai vizuri tusalimiane. Bro, tunacheka nikata.
Si cha uji. Ile ya Uhuru na Raila.
Oh, uji.
Ni uji.
Tukunywe uji.
Ehe.
Tufurahi jamani.
Uji.
Unaona?
Macho ikuwe red lakini uji.
Uji.
Na pia ningejua hii kitu ndio ungeongelelea, ningeendea hiyo uji kwanza.
Ala.
Ungekuja na uji yako.
Ala huyo ana uji power.
Ningeenda kwa Uhuru nimwambie hii uji kwa wapi.
Ile uji iko wapi?
Ulikuwa unataka kumshapia uji yake.
Uji power.
So I don't know, people saizi watu wamechukulia politics kama wo bana, tunaweza uana hadi. Wewe acha nikuue. Mpaka saizi wamechange. Sisi ndio wanatu inciting tupigane tumalizane.
Hata sisi ndio tumewaachia.
Wao wako tu pale.
Actually
Sasa hii isha change.
Wako Serena.
yetu sasa ni wao. Hakuna saa hii siku hizi kwa ground hata ndio tuko wase tutulie.
No.
Like unajua nilikuwa na feel vibaya juu hata allegations za huyu msee hazimake hata sense.
Huko juu Buda.
Yes, anasema lakini yeye anazingatia tu kuzingatia mlima. Kitu yoyote mlima.
Anatetea mlima.
Kitu yoyote hivi mlima. Barabara mlima. Nini mlima.
Alikuwa amefanya watu wa mlima hawezi kuwa president, asi watu wa mlima.
People mpaka kile mtu unauliza kwani ni mlima tu? Hujaona hata Turkana hapa kwa hii hapo katikati.
Mimi naona ni kama nyinyi ndio mkoro. Maybe yako anasema hiyo mlima ya Kenya. Alikuwa anasema mlima ya Tanzania. Unajua Tanzania wako na Kilimanjaro. Na ndio mlima kubwa.
Mlimanjaro.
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 Ai, Mlimanjaro.
Hata sio Kilimanjaro, ni Mlimanjaro. Kili kanakaa kadogo kilima.
Mlimanjaro.
Mlimanjaro, unaona?
Mlimanjaro.
Jilima. Jilimanjaro, unaona?
Mlimanjaro.
Maybe yako anasema hii mlima ya Kenya. But pia na get point yangu ya
That so tribalic.
mi I feel nikisikia mse tribalic saa hii generation yetu na feel tu ni weird cause bana sahii tumesha intermarry, tumefanya sijui nini.
Unajua ni juu ni hectic ya 1990, 1970, 50, 40s.
Richard that.
Sijui nimrudishe ngapi.
Ama 20.
Cheki.
Ni 1920s.
Ama 18.
Yeye ndiye analeta hiyo upuzi yenye like
Cheki, hapana. Hapana. Mimi najua ni 1700 BC.
BC before Christ. Yani hadi
CAC.
Before Christ. Ni before Christ.
Like hiyo ni vitu zilipitwa na wakati.
Yeah, by the way, on a serious note, mu sema mimi sijui nasemanga there's a thin line between kucelebrate kila mtu tribe yake. Vile tunakuwa na Luo Fest, Kisii, sijui kama nishasikia. Kisii Fest, Kamba Fest,
Iko Kamba face. Kikuyu inakuwa?
iko wako kila mtu ako nayo.
Kikuyu Fest, Kalenjin Fest,
Mbona unataka kuruka yao?
Kalenjin Fest.
Juu sijaisikia.
Iko. Oh, sio first, hawa ni tanga Mugithi.
Oh, ya Kikuyu. But Kalenjin Fest,
Sasa tuseme
Kale?
Kalenjin Fest.
Z.
Waliikimbia, okay, iache hivyo.
Sa Wangla ati walikimbia.
Waliikimbia. Kuna na tribes zingine Kenya. Hebu nitajie tribe nyingine nimesahau. Unajua sasa ni kama Mijikenda Fest,
Mijikenda. Wow, wako na form ataita Matana River.
Taita Taveta bro.
Eish.
Waswahili Fest.
Bro, ujifika
Wako na maform.
Walai.
na huko
Wako tuna maform. Tuseme tu hapo.
Wewe ni juu unapenda wasichana wataita wewe. Huyu jamani.
Uanze tu kufanya.
waanze kufanya nini?
Wachana zile za Diamond za
Huyu jamani.
Alafu kuna mwingine Mtanzania amekuja na wisdom na ameinama hiyo design, alafu anasema anajaribu kuwapea watu wisdom.
wakivaa dera.
Sasa hivi ni kuinama.
Alikuwa ameinama hivyo venye unajua, venye unafaa ujue.
Alafu anapea watu
Ameweka kichwa hapa na mwili yake inaionea pale nyuma, alafu anapea piece of wisdom.
vitu jamaa anaangalianga ona. Kama tunataka kuenda heaven.
Na nilichukua wisdom.
Yani, kama tunataka kuenda heaven mimi na wewe. Ushaona what you are supposed to do.
Mimi nakwambia nilichukua wisdom na alipeana wisdom.
Hiyo ni wisdom ulichukua kweli?
Hiyo ndio ulio juu.
Ah, ni wisdom.
Hiyo image ndio una describe, unaichora.
Hadi comment section wanasema leo umeongea. Alikuwa na wisdom.
Ulichukua wisdom wewe, but kuingia kwa hii kichwa.
Zi wisdom ilikuwa inaingia kwa kichwa na mambo ingine inaenda, mambo ingine ni ya huko, vitu zilikuwa zina react tofauti.
Hapana, hiyo wisdom yako ilienda kichwa ingine.
Every whatever you
But kichwa zote mbili zilikuwa zinafaidika.
Unajua kwa nini hiyo wisdom hukuitake?
faida ilikuwa.
Hiyo ndio ungeanza nayo.
Gani?
Sasa yenye ulitake ndio hiyo unatuambia.
Zi nilichukua wisdom.
Ah, sawa.
I was very attentive.
Okay.
Is good. Yeah, but sawa. So guys, according to sisi wenye tunasema jamani ni tuko kizazi kipya. Let us not divide ourselves on the basis of kabila na vifo jamani.
Generation imechange.
Tupendane. True religion ni love. Sijui ni love ama nasema nini.
Love.
Love, love ndio.
Ni love hata utoa hata kwa religion uka mahali
The
Yeah,
pengine ni love
greatest
enda tu.
tu.
of them all.
Hata atheists like love tu.
Ni love tu. I think ni love.
Tupendane.
I this unapependananga.
Na ukisikia unaongea mtu vibaya wewe ni mchawi, because wachawi hiyo ndio kazi wanafanyanga.
Na plus nimeanza kujua hizi politics watu wameanza kuzitake to heart.
Na haifai, hii si mchezo ya roho.
Ushakuwa serious.
Taking to heart, man.
Usiweke siasa kwa roho. Nilikuwa nimeweka clip ingine yenye Ruto alisemaga baba ya nani? Ati wewe una baba?
Baba yako ako huko, wewe kwenda huko
Unakuja
We wacha hivyo venye
wewe.
unatafuta mtu anatangatanga unamuita baba.
unasema ati baba.
Yeah,
Wacha hivyo venye unasema ati ni baba. Alisema like huyu ile kitu imebaki tu ni kumsafirisha wapi?
Ni kumpeleka Bondo.
Bondo, na nitampeleka na hata jua.
Sasa alimpeleka. Na hakuwa anajua.
Na hakuwa anajua. Hakujis.
Ah, wewe acha kucheka ni kama pia ulikuwa kwa hii plan. Tuambie tushaijua.
Hapana.
Oh.
Hapana, sasa hii inakaa mnafanya ule mnaija mwenye aliprophesy death yake anasikia
Ati
But
vizuri.
in 2025 kwanza ma prophecy.
unajua hiyo we can't take it juu ni politics.
Ongeeni mmalize nikasirike.
Umeget? Hiyo ni language ya politics.
Mmaliza, nishamaliza kujamu. Prophets. Nataka mkini address mniangalie. I am watching you.
Uko wewe ndio unawa address.
Yeah, I am watching you.
Wewe ndio na address waangalie.
Mnasikia nyinyi fake prophets.
Waangalie.
Hiyo story ya kusema mliprophesy kifo ya mtu ndio mpate watu wengi kwa kanisa yenu, mshindwe kabisa na mlegee. Mko na bahati sio mimi na deal na radi mbinguni.
Ongezea Jesus hapo ndio wakimbie. Washindwe kwa jina.
Kwa jina la Yesu.
Ndio waende.
Hiyo si ni kuwalaani sasa. Si wata na wacha wakishashindwa sasa sisi
Ashinde kwa jina la Yesu.
Ndio wakimbie mbio.
tutafaidika aje? Mbadilike kwa jina la Yesu.
Alafu tumeandika jina la Yesu. Ini but I don't know watu
Mnasikia? Hiyo ni upuzi. How can you stand up and say nilisema mtu mashuhuri atakufa?
sasa
Mashuhuri ni nani? Hata wewe mwenye alienda si mashuhuri.
Ati
alafu unampea chance. Sasa tushampea chance ya kuprophesy ingine. Okay, master, can you prophesy another?
Sasa 2092. 2092 jua itawaka.
Na itawaka kali.
alisema Kenya, Tanzania na Uganda.
Na Uganda kunaye watu mashuhuri watakao fariki. Fariki. Faruk wewe. Fariki wewe.
Mbona unaingilia Faruk?
Furuku.
Faruk amefanya nini?
Fukuru. Furuku.
Faruk ufariki ndani ya kibeti.
But tu ni ufala. Unajua ni ufala sana wakati alafu sasa the problem ni bro, na nilisema na kumbuka last previous hizo episode yetu tulisemanga tuna idolize bro, unaweza niita prophet wani last episode.
Pia wewe ni prophet.
Of last episode ministries.
Ati nilisema.
Last tulibonga tukasema Tumeidolize hawa wasee sana mpaka tunasahau kama ni waro ni marong. Unajua tu msee tu anabonga. Wewe unaweza tu sema ati mtu wa dedi. Bro, hiyo ni power gani?
Uko na power ya ku
Eh? Is you God?
We Mevini.
Well, is you yeah?
Is you shit?
Yani yani
shine.
Shitty?
unatoa wapi tu, unatoa wapi mipira ya kusema mtu afe?
Shine wewe.
Na uko labda mpira moja na nusu.
Eh? Eh.
Mtoe hiyo moja, acha baki na nusu.
Uko na mpira nusu.
Una mpira nusu, how do you even wake up and ni? Na
And see ati someone will die.
Zamu, hey, no, no, ndio.
Professor ya Kenya useme everyone in Kenya will be rich.
Shonde.
Hakuna hata msee ali ndio hiyo.
Yani they are ni
They're so negative.
Hizo negative ziliisha na kizazi.
negative, by the way, very negative.
Old Testament. By the way, acha niwaambie kitu moja. So ukisikia prophet anakuja anawaambia mtaenda nyinyi wote mtashikwa na ugonjwa, Mungu atawala atawapiga na we
Like do
Prophet of Doom.
doom.
you know hii kitu inabanga wase ni speaking in tongues. Na si wote wana speak in tongues wana
Bro, watu wanaweza riba. Nilikwambia mtu anaweza sema tu riba shanta na amekramu ya msee mwingine.
Ribashanta. Amekram. Ati amekram eh.
yeah, amekram like
Hadi aliziandika ile kama with pen and paper.
Ribo ako like
Ribo shanta raba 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 raba.
sasa wewe ni mtu tuko
hii ntaa haifai kuwa hapa.
Hii ongele.
Ribosholo.
Sholo.
wewe ni raia tu wa kawaida, unaenda tu pale unasikia hii ndio church inaenda, ana speak in tongues, ana speak, ana speak, alafu unasikia ametaja jina yako, Kefa, kuja mbele
Zika, zika. Nakwambia kuna line zingine sinaga hizi ni
Shindo mimi naweza kuja nikupige.
tafadhali, kuja mbele. Kumbe huyo msee akiongea hizo maneno zote juu hausikii, hamja connect hizo roho, we ni sacrifice.
Pasi kuja nikwambie chenye shetani ameniambia. Rejected ama sacrifice imekubaliwa.
Si unajua pale anaambiwangwa and go and mention the name.
Wataamua.
Name. Unasikia huo after one week aligongwa na gari huko.
Yeah.
Unasikia wizard. Lakini mimi wamesema wengi hizi gari zinanimisingi tu. The bullet missed me by an inch. Kwa nini amcheke mwelewi kizungu jamani?
You believe, you believe.
Amuelewi kizungu.
Kizungu gani?
Na yule mwingine I threw punch like this. When they shot me, I put my head like this. And then I uppercut, uppercut. You see? And then after uppercut, I put two punches. Dead. Dead.
Ah, but tuambieni kweli. Wasee wanafaa tu
Sema tusikie bro. Booze.
wanafaa tu get serious. Kuna pasi alisema kama una spirit of discernment hii Nairobi utateseka.
Eh.
Utateseka hii Nairobi. Kama una spirit of discernment, no utati.
Yang acha kucheka. Tunaweza ongea wawili juu Yang ashateseka. Alishafunguka macho but aliteseka before.
Mateso.
Na by the way, ngoja kabla tuende mbali. Yang mwisho ulikanyaga kanisa ya mtu.
Ni nini?
Ya mtu.
Kanisa ya Mungu ni lini?
Oh.
Yaani kanisa ya mtu ni direct translation ya Kisii ya kanisa ya muntu.
Ya mtu ya Mungu. Ya mtu.
Ndio mwere watu tite kanisa ya muntu.
Mi sinai kanisa ya mtu bro.
Okay, sawa, kanisa ya Mungu.
Nenda kanisa ya Mungu.
Ni lini mwisho ulikanyaga kanisa?
The true temple ni mimi.
Unaendaga unajiendaga ama hadi wewe ni absent. Unaweza
Ayafungua mlango, acha nijiingie.
As long as I believe.
Wiz.
Yes. Yes.
Wiz, that tukienda hell. Ati acha nifanye nini?
Acha nijiingie.
Wiz. Nijiingie Wiz.
Acha niende kanisani.
Umesha contaminate madhabahu. Ndio hii madhabahu
Jamani, dabahu jamani.
umechafua madhabahu Wiz. Yang, toa madhabahu nje kwanza uioshe, urudishe ndani.
Uioshe.
Iko wapi hiyo Holy Communion?
Pole, unataka kumwagia?
By the way.
Oh, unataka kuikula?
Ati ajimwagie.
Ndio hiyo holy
Wiz, sikia Wiz ati ajimwagie. So anachukua damu ya Yesu. Hii ndiyo damu.
Na huu ndio mkate.
Mkate.
na hii ndio mafuta.
By the way, hii hata mafuta Yang alipewa akaambiwa
Yeah. Jimwagie.
tukishoot hii mafuta imeombewa na alinunua kwanza 400 hii mafuta. Hii mafuta kwa bei ya kawaida ni 70 lakini yenye imeombewa ni 400.
Pole.
Mtazamaji, najua pia unajiuliza kwa nini tuchukue mafuta ya 400 ambayo imeombewa. Huyu mnamuona hapa venye ameshika hii mafuta hivi. Alishika hivi ndio hii video ikule views mingi. Na mtaona hii video inagonga 4.5K views. Na ikiona hivyo mjue ni chanzo ya pia wewe kutafuta mafuta kama haya. Tutaweka nambari ya simu katikati hapo.
Hapo chini mahali mnaona kidole changu na hapo juu.
Kazi ya uchukuzi ni yangu.
Wacha tu wa comment.
Comment.
Na delivery ndio uchukuzi.
Uchu. Mtazamaji, huyu
Kazi.
Comment tu hapo.
alipakwa hii mafuta.
Ready.
Hiyo Kiswahili ya kusoma alionyesha usiku.
Wa comment hapo.
Tupigi wa comment. Ukicomment hapo chini ready na kutumia ready na uweke namba yako ya simu.
Ready. Ah, siweke namba. Weka tu ready.
Comment ready to 221100.
Kuna mtu atakureach.
Tajibu maswali mbili tatu na tutakutumia paybill.
Na ukitaka kujua imeanza kufanya kazi leo usiku wa kuamkia kesho, ambayo utaona hii video, utalala. Utalala. Hapo ndio utajua inafanya kazi.
Na tuseme tunapostingi hii video usiku. Watu wenye watalala.
Kuna wenye wako shift ya usiku kazi wanasema na hata nilisinzia.
Okay. I know. Yeah.
Ati mdosi.
Ni ule jamaa.
Mdosi si mimi. Kuna watu wali ni video.
Ni video fulani ya changu onyesha.
Video.
Nimesinzia juu, msinifute. Jamani, ni video.
Sikupenda kwangu ni
Anyway, wewe wase. Mimi peacing out ni the fact that we are a generation inapenda jokes sana, lakini msiba wa mtu usiuchezee. Na ukabila, don't joke too much. Kuna hizo ukabila za kawaida za oh, Wakisii this and that, Wakamba oh, Waluhya oh, Wajaka oh. It's a good thing. Hiyo pia ni kama tu design ya kuhypeana hapo.
kuna ile uji ya joke.
But jokes. But tusisahau tufike mahali ati huu ni Mluhya, mimi siwezi ongea naye. Ama watu wa ile region yao, huyu sijui huyu Mkisii wa Nyamira ni wachawi. Ni wachawi hawa, but like najaribu kuexplainia ya don't discriminate someone.
Shaikuroga.
Labda ndio nataka kuanza kesho. Nimejua mapema, nimeonyeshwa ma prophet.
Wachawi. Muono.
Muono mmoja.
Well, still on the same context mimi naona tu.
Yes.
On the same.
The same context ni hiyo ya sisi kama new generation tunafaa tu understand kitu moja. Tushaona madhara yenye hii shit imeifanya. Una get hii
Ma?
Madhara.
madhara. Kwambia Kiswahili hapa hapa na pale. Moja mbili.
Mluya.
Swala nyeti.
Moja mbili tu.
Mluya guys, sehemu nyeti.
Unaona? Tunajua
Swala nyeti,
tushaona madhara yenye hii kitu ime bring. Una get? So ni up to us tujue cheki hii si right. Tusikue hapo tuna back mtu ati ni kama utadedi. Mtu wenyewe atadedi.
Takufa.
Utataka hii mbogi yenye ilikuwa inakunini hapa inakusaidia ku inside bana.
Takufa.
He, utakufa pia wewe.
Utadedi bro.
Haya, unaendanga hivi
Hata inafaa ikuwe meme. Utadedi.
utadedi. Si ati nini, yani ni hivyo tu. Unafaa ujue tu if ukishakuwa negative all round, alafu ujue nimekuwa negative, hii kitu ishanipitia. Wanasema ngo usitusi mamba kabla hujaruka.
Mto.
Mto.
Juu leo ni mzae. Mzae amerest, unajua alikuwa 8, amerest vizuri.
Waswahili.
By the way.
Unaget? Yeye anajua mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Unaget? Yeye anajua mimi niko mi mbogi itaniongelelea. Imagine wewe hauna kitu yoyote, wewe huna prominence yoyote. Kama sasa this guy mwenye huo msee huo that governor mwenyewe. Saizi unajua hivyo tu ndio ashajitoa soko. Kama angekuwa famous, ashakuwa fala. Hivyo ndio ule mtu wa nani? Pili. Ule
Pointi ikipotea.
mtoto wa nani?
Tumelenga,
Ule ni nephew wa Rao penye ali kitu tu venye tu alikaa mtu akasema chenye alisema na hivyo. Unajua like mimi naonanga people wako easy kukupenda na kitu unafanya, na bado at the same time the same people watakuwa hapo kwenda mbio mbao akisikia ni wewe ilikuwa penia.
They will hate on you mbaya.
Hey, si ndio alikuwa anachekanga huyu jamaa. Unaona? Na sasa hiyo time utakuwa kwanza mambo ya God ni funny sana juu hiyo time utajipata ulisota, ukaoza, ukachangiwa mpaka vitu ni like utago through crisis fulani yenye watu you don't. Unajua?
Utashangaa life ni spiritual bana.
Man, hizi vitu ni spiritual bana. Msee akisha understand venye spirituality ina ni yuenda atajua hadi life tu venye tunaishi na nini, hizi movement yote, success nini, Unaget? Lazima ukuwe spiritually connected ndio ujue success unaipata aje in a good way na the same way. Si kuna, si ndio?
The same way.
Kunayo light.
Dark na kuna hiyo ya light. Yeah. So now so tusikue mafala, tuko tu hapo busy keyboard warrior. Hujui kama utaiamka siku moja, uamke siku moja na uamki. Alafu watu wengine watakuwa hapo like, ha, kaliongeanga.
Kakaenda.
Sasa kako wapi?
Futi 6.
Na hata tu kufanya kitu.
Turu.
Yeah, man.
Yangu tupe mwelekeo tumalize jamani.
All that said, with all that said, not done yet.
And done. And done.
Done ill.
Sijui mbona Dan anaingilianga hapo but ni hill. Dan anaambia Dan apone.
Me, I will say, manze, no matter the matter, no matter,
Okay, moist.
Jamaa mtamwaisa wengine. Hadi anatustuanga. Ati no matter the matter. Hey buda. Sasa hizi fikiria tena in the next 2 years.
Hakuna, sasa hata lines zinaenda.
acheni ufala.
Okay, sawa, tumeacha.
No matter the matter, sure. No matter how msee yako, ziko wapi?
Ama ni socks za white. Ni socks. Ni socks. Akili yake kwa dark akivaa socks za black. Ni socks.
Okay, tuambie na socks za bibi.
Nilio sistako.
Mama socks za bibi.
Bibi yake anamwambia babes.
Lakini nilikuwa nasema, no matter how the person is, no matter how bad, no matter how good that person is, hata kama alikuja akakuchomea nyumba yako, akakuroga, akakufanyia all that sort of evil things, ile time tu atakata roho, tuseme tu amenyuria, wacha tu aende kwa uzuri. At least amekuondokea, aende kwa uzuri.
Turu.
Mpatie tu heshima zake za last, aende tu kwa uzuri, asiende akikublame. Unajua a fight of the spirit, it's very tough.
Turu.
Huyu msee akiamua, God nipe tu hii chance uone nirudie huyu jamaa.
Si hapo ameacha wisdom nyuma.
Alikuwa boys lakini
Movie za Nigeria ndio alitoa wisdom.
ile zile zenye
But yeah, tuna get point yako.
Well, for real.
Wewe na mtu wetu wa lights. Oh, mtu wa location.
Vita na mwenda zake.
Mtu wa location.
Imagine, vita na mwenda zake, wewe ndio una remain too close.
Wache. Wache. Juu hujaenda zako, unajua wewe ndio remain.
Ndiye ameenda zake.
Haya ameenda zake. Wewe uta remain.
Aliyeenda wacha tu alale in peace,
Na huko zake kuna kuanga wapi?
Hawapin location.
arrest so much.
Nimesikia tu kila siku ni mwenda zake. Kuna kuanga ameenda wapi?
Hawajapin location.
Mwenda zake. Hadi president anaenda zake jamani.
Kuna Muislamu alisema, aki namuuliza wewe sijui kwa Waislamu wanasema hiyo. Nilimwambia sasa Raila ameenda kupatana na Kibaki sijui na nani. Huyo Muislamu akaniambia nani mama. Akaniambia hawapatanangi kama wajaziko pamoja. Huko mahali wanaenda place tofauti. Ati mkiwazika pamoja ndio tena kupatana. Nikamuuliza, kwani si wanaenda mbinguni labda kama wataenda watapatana. Ati hapana. Wataenda mbinguni tofauti ama ule atakuwa sijui na side gani. Mkitaka watu wapatane,
Ataingia kwa
Wekeni pamoja.
mnawazika pamoja.
So tunaenda tunafunua.
wana
Tunatafuta Kibaki tunamfunua.
Tunamweka hapo kando ya Raila.
Raila jamani lala.
Ras, ndio mpatane.
sasa mnaniambia ati Jaramogi na nani watapatana?
Aki by the way alinistua. Hawawezi na nani? Wenye kama waliko pamoja?
Hajawekwa pamoja sanduku moja hajawekwa.
Si ni place moja,
Hawajako pamoja.
Hiyo na
ground ni moja,
Yo, yuko juu watakuwa wamegawanyishwa na ukuta.
portal different. Hiyo ni portal different.
Wiz, itakuwa wamegawanyishwa na ukuta huko juu.
ati portal different.
Anaweza mnokia.
Anaweza msikia. Excuse.
Hata si hiyo, hiyo ni hapa.
Ambie incoming, incoming.
Sasa wakishaingia wanatoka hivi, wanatokea place very open.
Hiyo open hawatakuwa pamoja. Ni open yake, ule ako open yake mbali.
Yes, wanatokea in a place open.
So kuna mtu wa Isiolo na kuna mtu wa Madagascar.
Mbinguni ya Madagascar. Madagascar ya heaven. Wataweza pigana simu though. Maybe.
Lakini all in all, Baba, continue resting easy.
Unajua hiyo ni line ya malesbian. Hall in hall. Endelea. I'm sorry.
All in all. Sasa unaleta jokes in this.
Oh, okay. Oh. Sorry. Nirudishe jokes zangu.
Hii kitu ilikuwa tu nini?
Sawa, poleni.
Surely.
Ilikuwa tu focus lakini
Maliza na.
hey.
Is wisdom.
Wacha baba rest.
Show me I'm a lesbian.
Nishasahau.
Ah, sema tu.
All in all, endelea.
Hiyo ni yako.
Nimekupea venye ulikuwa bana. Nini nimekurudisha?
The wine selector.
Amekupea mahali ulikuwa, endelea.
All in all, wacha baba rest na forever uta remain in our hearts. Na whatever you started haikuisha na wewe, itaendelea tu in us as tulieni. Nyinyi wajinga.
Nilikwambia ni wisdom ya lesbian.
Hadi bado nikwambia socks za white.
Ati itaendelea in us in us.
Itaendelea within us
In us,
Us in us.
bana, acheni hizo.
Okay.
Itaendelea within us and that
Sawa.
all in all, us in us.
fire must continue burning bana.
Sawa.
Na to all, kila mtu, kila mtu kwa hii dunia,
Yang endelea wala usiache.
Asiaje.
to anyone mwenye ananisikiliza, tafadhali wacha tufikirie kama Mkenya, tusifikirie kama Mluya, Mkale, Mlimani.
Tia mkazo.
Wacha sisi wote ni kitu moja. Wacha tufikirie kama Mkenya.
Nani Okudida alisema sisi wa tribal, sisi ni wa
Usi,
Wa tribe all.
tribal.
yeah.
Ekodida.
Acha tukue.
Tribe all.
Tribal. Alafu utachukue kura.
Shika kura, nilisikia 1.6 million youth about tuchukua kura. Hawana, wako na ID na hawana kura.
Yeah. One last thing. Hiyo nguvu uko nayo ya kung'oa reli. Kuna mtu alisema nguvu uko nayo ya kung'oa reli, nguvu utatumia ni kidogo sana kwenda kuchukua kura na kuitumbukiza kwa hiyo box kwa mtu unaona atakuletea maendeleo. Sawa? Voting wisely.
Na pesa mkipewa kuleni, lakini vote wisely.
No, that is wrong.
Ukileta pesa
Wrong.
For another day watu wataka tulale hapo.
tunakula.
That is very, usiwahi advice hivyo mtu.
Mimi ndakwambia ukweli.
Atasahau, ataona benefit ni mzuri na asahau.
Chukua kura, chukua kura, vote for the right person. Mtu akileta pesa juu pesa unaletanga by force, take it.
No, that is bad.
No.
Me, I will never stand with you in court with that.
Sit down, sit with me.
I will never.